Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wilaya mlioko hapa, waheshimiwa sana wabunge wote ambao mmetambulishwa na mmekuja kusalimia, kamati ya siasa ya wilaya, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya hii, kamisa na mkuu wa wilaya. Tumepata bahati kutembelewa na waziri wa elimu Zanzibar, yuko hapa Bi Leila. CCM ni chama chetu Ukubara na Zanzibar, ni Tanzania. Na yeye alikuwa katika mizunguko yake ameshindwa kujizuia. Anasema mimi niko Temeke bwana, nimekuja kwenye mkutano. Hongera sana. Wenzetu hawa hawana uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tumeungana naye hapa, tunakushukuru sana. Waheshimiwa sana madiwani mlioko hapa wote, wagombea wote mlioko hapa serikali za mitaa, viongozi mbalimbali mlioko na wananchi wote kwa ujumla, kwanza niwapongeze sana kwa kusanyiko hili kubwa. Temeke ni kawaida yenu. Hongereni sana kwa mkutano mzuri. Lakini kama walivyosema wenzangu, tukianza na mwenyekiti wa wilaya Mneki, nirudie tena kutoa pole za kadhia iliyotokea pale Kariakoo. Mimi kama katibu mwenezi nilitoa pole mapema siku hiyo hiyo. Katibu mkuu alikwenda, lakini kikubwa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu alitoa pole, na leo hajafika nyumbani, amekwenda moja kwa moja katika eneo la tukio kutoa pole. Tunaombea wenzetu hawa waliopoteza ndugu zao. Kipindi hiki ni kigumu, Mungu awape wepesi. Lakini pia wapo waliopoteza mali, kuathirika kwa biashara. Kwa hiyo tunatoa pole kwa tukio zima lililotokea, lakini pia jitihada zilizokwisha kufanywa na serikali katika kuokoa, na mpaka sasa wanaendelea na uokozi. Ndugu zangu Temeke, leo ni uzinduzi wa kampeni katika nchi nzima. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeamua tuanzie na Temeke. Tumeanza na Temeke, tutaendelea na wilaya zingine. Lakini mimi kama mlezi wa mkoa huu, mimi na upendeleo kidogo. Walezi wengi wametumwa mikoani, leo tunazindua nchi nzima. Watarejea, watawaachia kampeni viongozi wa mikoa, wilaya, kata, matawi. Lakini mimi nitakomaa Dar es Salaam siku zote 7. CCM oye! Kwa hiyo natuma salamu kwa ndugu zangu hawa Chochote mtakachosema nipo kwa ajili ya chama. Kwa hiyo ni mpango tulioweka kwamba mwenezi, wewe endelea na kampeni, kwa hiyo mimi nitakuwepo kuanzia leo mpaka kufunga kampeni tarehe 26. Na siendi wilaya kwa wilaya, naenda majimbo yote 10. CCM oye! Ndugu zangu, tunakusanyika leo hapa kuzindua kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, kuchagua wajumbe, kuchagua viongozi wa vijiji na vitongoji nchi nzima. Leo ni hatua nyingine baada ya hatua mbalimbali kupita. Nataka niwakumbushe kwamba mpaka tunafika siku ya leo ya kuanza kampeni nchi nzima, tumepitia mchakato wa matukio mbalimbali mpaka tunafika katika kuanza kampeni leo. Vyama vya siasa vilipewa fursa kupitia 4R za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano ya siasa ifanyike. Maana yake tulianza na mchakato wa kwanza wa kuandaa wananchi wetu kuhusu uchaguzi, tunaita maandalizi ya umma. Chama cha Mapinduzi kilifanya kazi hiyo vizuri kabisa, kuanzia viongozi wa kitaifa mpaka mabalozi wa shina wamefanya kazi nzuri kwa Chama cha Mapinduzi. Umma wa Tanzania ulielewa kwamba mwaka huu kutakuwa na uchaguzi na umuhimu wa uchaguzi huo. Nyie ni mashahidi, viongozi, sekretarieti ya chama ikiongozwa na katibu mkuu, tumezunguka mikoa 20 kuandaa umma wa Tanzania. Jumuiya za chama zimefanya kazi hiyo kubwa kuandaa umma wa Tanzania. Kwa hiyo mchakato huo Chama cha Mapinduzi kilifanya kazi kubwa, na ndio maana Watanzania wengi wakaelewa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sitaki kuwasemea wengine. Wengine wakati tunafanya kazi hizo na wenyewe walifanya kazi zao. Mlisikia maandamano, hamkusikia habari ya uchaguzi, mlisikia habari ya katiba mpya. Lakini viongozi wa CCM na jumuiya zake zilijikita kutatua kero za wananchi, kueleza utekelezaji wa ilani na kuandaa Watanzania juu ya uchaguzi. Hatua iliyofuata ilikuwa ni uandikishaji, kazi ya kuhamasisha kujiandikisha. Nyie ni mashahidi, katika chaguzi zilizopita zote, uchaguzi wa safari hii hamasa ya kujiandikisha ilikuwa kubwa sana. Dar es Salaam inatajwa kuwa mkoa uliofanya vizuri sana katika uandikishaji. Zaidi ya watu milioni 3 wameandikishwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hatua nyingine. Sitaki kuwasemea wengine.
Nilisikia walalamika, anasema uandikishaji wananchi hawajahamasishwa. Niliwauliza, wakati tunafanya ile kazi nyie mlikuwa wapi? Unataka uhamasishiwe watu? Kwa Dar es Salaam tujipigie makofi kwa uandikishaji mkubwa uliofanyika. Hatua ya tatu ilikuwa kura za maoni. Safari hii kura za maoni ndani ya CCM zimevunja rekodi. Hamasa ya watu kugombea ilikuwa ya hali ya juu sana. Gumzo, story nchi nzima ilikuwa kura za maoni ya Chama cha Mapinduzi. Mliwahi kusikia kura za maoni za chama kingine? CCM ilithibitika pasipo mashaka ndio chama chenye wanachama wengi Tanzania. CCM imethibitika ndio chama chenye demokrasia ndani ya chama. CCM ndio chama kilichoweka utaratibu wa wazi wa kuwapata wagombea wanaogombea katika nafasi za dola. Kule kwingine hamkusikia kura za maoni, unasikia tu kamanda na wewe umeteuliwa. CCM oye! Unasikia tu kamanda na wewe umo, toto wa mjomba, binamu, shangazi, na wewe chukua cheo hicho. CCM ina utaratibu wake, na ndio maana baada ya kura za maoni tulifanya jitihada za kupita wilaya zote kuvunja makundi, na Chama cha Mapinduzi tuko tayari kwa uchaguzi na umoja na mshikamano. CCM oye! Hatua iliyofuata ilikuwa ni uteuzi wa wagombea. Uteuzi wa wagombea, kila chama iwe walikuwa na kura za maoni hawana, walipeleka wagombea na uteuzi umefanyika. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Uteuzi wa wagombea na kuweka wagombea. CCM, mimi kama msemaji wa chama na watangazia Watanzania kwamba CCM imeweka wagombea kila nafasi, imeweka wagombea kila kijiji, kila kitongoji, kila mtaa. CCM oye! Jana nilimsikia Mbowe mwenyewe kwa kinywa chake amesema maeneo ya mijini, majiji, tulipanga tuweke wagombea 85%, lakini tumepata 61%. Nikasema mwenyekiti wa chama taifa anautangazia umma kwamba Chadema hawako tayari kushika dola, kwa sababu chama cha siasa lengo la kwanza ni kushika dola, na kwa mfumo wa uchaguzi wa Tanzania, ili ushike dola unatakiwa ushinde serikali za mitaa na baadaye ushinde uchaguzi mkuu. Kwa hiyo mwenyekiti anaposimama anasema lengo letu ilikuwa 85% tu. Mnaweza mkapata picha kwamba chama hiki hakiko tayari kushika, na akasema tunaridhika na hao 61% hawa watatuwakilisha. Maana yake Mbowe ameruhusu kwa malengo aliyojiwekea Alisharuhusu kabisa kwamba hawako tayari kushindana 100% na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na kwa hapa Temeke katika mitaa 142 CCM imeweka mitaa yote 142. Chadema na vyama vingine wameweka wagombea 124. Maana yake kuna mitaa 18 hawakuweka wagombea. Na maana hiyo ni kwamba ushindi katika mitaa hiyo, kura za ndio na hapana, CCM itashinda kwa kishindo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi leo wakati tunazindua kampeni nchi nzima, tunaamini huu ni mchakato mwingine wa kufanya kampeni kwa siku 6 kuomba ridhaa ya wananchi wa Tanzania wakiamini Chama cha Mapinduzi ili wagombea wa CCM wa ngazi zote washinde uchaguzi huu. Kwa hiyo kwa siku hizi 7 Chama cha Mapinduzi kinawaahidi wa Tanzania tutatumia 4R za Mheshimiwa Rais kufanya kampeni za kistaarabu. Hatuhitaji kejeli, hatuhitaji matusi. CCM itaonyesha uongozi wake kwamba hiki ni chama kiongozi kwa kufanya kampeni za kistaarabu. Na tutafanya ustaarabu kwa sababu ni chama kiongozi, lakini tuna ajenda na hoja nyingi za kusimama majukwani kuwashawishi Watanzania wakichague Chama cha Mapinduzi. Tunaamini mtu ambaye hana hoja, amefilisika kisiasa, ataendelea kutukana, kutoa kejeli na vitisho. Sisi tutawajibu kwa kufanya kampeni za kistaarabu, kuwashawishi wananchi kwa hoja, na wananchi watapima nani katika hapa anapaswa kupewa kura. CCM oye! Ndugu zangu, tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba niongee nanyi kupitia mkutano huu na Watanzania wanaotufuatilia nchi nzima kueleza umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka niwaambie, uchaguzi huu la kwanza ndio maisha yetu. Viongozi wanaenda kuchaguliwa ndio tunaoishi nao, ndio wanaojua changamoto katika kuanzia katika kaya zetu, katika mitaa yetu. Viongozi tunaoenda kuwachagua ndio kimbilio letu la kutupa barua za utambulisho. Uongo kweli? Viongozi tunaoenda kuwachagua ndio watu ambao watatuonyesha maeneo ya kujenga madarasa. Uongo kweli? Viongozi tunaoenda kuwachagua ndio watakaotuonyesha maeneo ya kujenga vituo vya afya na zahanati. Uongo kweli? Viongozi tunaoenda kuwachagua ndio hawa ambao tukitakiwa barua kwenda benki ndio wanaotusaidia. Uongo kweli?
Viongozi tunaenda kuwachagua ndio hawa ambao umepata matatizo mahakamani, una ndugu yako, utahitaji barua kwa ajili ya dhamana. Uongo kweli? Ninaposema tunachagua viongozi wanaohusika na maisha yetu ya kila siku, nadanganya? Nasema ukweli, ndio, si ndio? Kwa hiyo wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji ni watu muhimu sana katika uchaguzi huu. Hayo niliyoeleza lazima muyapime kwamba mnaenda kuchagua kiongozi wa aina gani. Hatuwezi tukamleta mtu anayesema komaa kamanda, hawezi kutupa barua ya utambulisho. Hatuwezi kuchagua mtu ambaye sio sera yake kujenga madarasa. Hatuwezi kuweka kiongozi ambaye sio sera yake kujenga zahanati. Kwa hiyo tunaenda kuchagua viongozi ambako shughuli za maendeleo ndiko zinakoanzia katika ngazi ya chini kabisa. Lazima tuelewe umuhimu huo. Miradi mbalimbali inayotekelezwa ipo katika mitaa, iko katika vitongoji huko vijijini, iko katika vijiji. Ni muhimu sana. Lakini wenye viti wa serikali za vijiji na mitaa ni wenye viti wa kamati za usalama, ulinzi na usalama katika maeneo hayo. Hawa ni watu muhimu sana. Vyombo vya dola vipo, lakini vyombo hivi vinafanikiwa wakishirikiana vizuri na wenye viti wa mitaa. Uongo kweli? Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba uchaguzi huu ni muhimu sana. Na mimi nataka niwashawishi wa Tanzania na Wanatemeke, tunatambua changamoto ndogo ndogo zipo, lakini mafanikio tuliyoyapata ni mengi. Zipo sababu za Chama cha Mapinduzi kuwashawishi Watanzania watuamini katika hili. Mafanikio yote yaliyopatikana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ni matokeo ya ushirikiano wa wenyeviti wa mitaa, vijiji, vitongoji, waheshimiwa madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Chochote unachokisema kimefanikiwa, kuna alama ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hakuna mradi uliotekelezwa pasipokuwa na mtaa. Uongo kweli? Kwa hiyo tunaposema mafanikio haya, nchi nzima kumejengwa madarasa, kumejengwa zahanati, kumejengwa kituo cha afya. Wenye viti wa vijiji, mitaa ni watu muhimu, wameshiriki kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania, kama tulifanikiwa kwa kufanya kazi vizuri na wenye viti hawa wa mitaa, vijiji na vitongoji, naomba kwa heshima tuwashawishi. Chama cha Mapinduzi kimewaletea watu sahihi wenye sifa wa kuendeleza mafanikio hayo. Ni hawa wenye viti tuliowaletea nyinyi. CCM imeteua wagombea wazuri, tunaomba muamini. Madiwani watafanya nao kazi, wabunge watafanya nao kazi, Mheshimiwa Rais atatoa fedha kutatua changamoto na miradi mbalimbali. Msingi wake ni hawa wenye viti wa mitaa, ni watu muhimu sana. Na sisi kwa sababu tuko hapa kama Chama cha Mapinduzi, naomba niwashawishi Wanatemeke na Watanzania, Muamini wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Sababu nyingine ya pili ya kuwaomba mwachague wagombea wa CCM, CCM ndio inayotekeleza ilani ya uchaguzi 20 mpaka 25. Vyama vingine havina ilani ya uchaguzi. Nirudie. CCM kupitia serikali tunatekeleza ilani ya uchaguzi 20 20 25. Hawa tunaomba mwachague wataungana na madiwani waliopo, wabunge na Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani iliyopo sasa. Wale wengine hawana ilani. Niseme nisiseme? Jana nilifuatilia sana hotuba ya Mbowe. Akasema chama chake hakina ilani. Ilikuwa hotuba nzuri, nikaifuatilia. Akasema chama chake hakina, na ameomba, akasema ameagiza kila mgombea atakayeteuliwa katika kijiji chake, katika mtaa wake, abuni ilani yake. Nyie hamkusikia? Mimi nilisikia hivyo kwamba wao hawawezi kuandika ilani, hawana jambo lolote la kusimamia uchaguzi huu, ila wao wamewaagiza wagombea wao wabunibuni ilani ya mtaa walionao. Kama kuna kijiji abuni yeye ilani pale. Kwa hiyo mnaweza mkapata picha kwamba mnaenda kwenye uchaguzi, kuna chama kimeleta maendeleo na mafanikio, kina chama kina ilani, lakini kuna chama kinakuja kuomba, kinawathibitishia Watanzania kwamba wao hawakujipanga na wanataka wagombea wao wabuni ilani kwenye kijiji anachokaa. Kwisha hiyo eh? Pamoja na ilani tulionao Chama cha Mapinduzi, CCM pia tumetoa tamko la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawa wagombea watakuwa na jinadi, lakini wana tamko la chama. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mnaweza mkapima kwamba hivi kweli kwenye mtaa wetu tuwe na mtu tu anayefikiri fikiri kama alivyoelekezwa. Je, akifikiri vibaya itakuwaje? Kwa mfano, kuna diwani wa CCM Miburani anataka kwenye mtaa wake pawe na zahanati, pawe na kituo cha afya. Sasa mtu anayebunibuni ukamstua usingizini, bahati mbaya ndo mlimpa, hivi huyu ana akili kweli ya kusimamia atoe ardhi kwamba tujenge zahanati? Mimi niliona ni mdhaa mkubwa sana kuambia Watanzania wabuni tu kwenye viti wenu mliowaweka wabunibuni, eti ilani itokane na kichwa chao, chama cha siasa. Watanzania msikubali, tunao safari nzuri ya kuelekea katika maendeleo. Chagueni wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Sababu ya tatu, mimi naenda na hoja, napangua hoja. Kwa nini tuwachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi?
CCM ndio chama chenye dhamana ya Watanzania, kina dhamana na ridhaa na wajibu wa kuwatumikia Watanzania. Na ndio maana malengo ya Chama cha Mapinduzi ni ustawi, ni maendeleo ya Watanzania. Chama kingine hakina wajibu, na ndio maana katika mipango yao yote kipaumbele cha kwanza ilikuwa kufanya maandamano nchi. Hiyo kazi waliifanya. CCM ina dhamana. Tunao madiwani wetu watashirikiana viongozi wa serikali za mitaa, watakaa mikopo kwa ajili ya jasiriamali. Hutosikia kiongozi wa Chadema akiongelea mikopo. Mikopo itaongelewa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tunao dhamana hiyo ya kuyasaidia makundi mbalimbali, mama ntilie, boda boda, wa machinga. Wenzetu wameambiwa wabuni ilani wanazofikiri fikiri. Kwa hiyo hawana wajibu, hawana dhamana. CCM pekee ndio chama chenye dhamana. Niwaombe na kuwashawishi waamini wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Utofauti wa CCM na wenzetu nimebainisha. Sisi Chama cha Mapinduzi tunapoeleza mafanikio yanaonekana. Maendeleo yaliyofanyika hayahitaji tochi, yanaonekana. Sasa hivi kila ukipita mabarabara yamebomolewa bomolewa. Zile ni changamoto za maendeleo kwa ajili ya mwendo kasi, kwamba Dar es Salaam iwe na mwendo kasi, mabarabara yajengwe. Kwa hiyo kuna mambo yanaonekana. Wenzetu hawana jambo la kuwaamini, wakalionyesha kwamba hili wamelifanya. CCM ndio chama pekee ambacho kikiahidi kinatenda. Hawa wenzetu hawaaminiki, lakini chama chetu kina umoja na mshikamano. Na katika jambo alilobugi safari hii ni kuchanganya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wao ndani ya chama chao. Jana Mbowe ametoka, anaongea mbele, anarudi nyuma, anasema migogoro ni jambo la kawaida, alafu anasema Chadema ni imara kuliko wote. Sasa hapo umeongea nini? Kwani nyie jana juzi hamkuona yanayotokea Arusha? Watu wanapigana, watu wanalaumiana, na bado wana uchaguzi mwingine kanda ya Dodoma. Kwa hiyo mimi nataka niseme hata haya ya kisingizio kwamba sisi tunaonewa ni uongo, wanaficha udhaifu wa mgogoro ulioko ndani ya chama chao. Wana mgogoro mkubwa. Niseme nisiseme? Muda wote wameficha mgogoro wao, lakini nataka niwahakikishie baada ya tarehe 28 mtaona mgogoro ulivyo mkubwa ndani ya Chadema. Kwa hiyo hawana uwezo, hawana sera, Wamepoteza mwelekeo. Ni waombe tujikite kuchagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ushindi wowote unatangazwa kwa kupata kura nyingi. Uongo kweli? Nimewapongeza kwa kujiandikisha. Niwaombe tarehe 27 tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Tutatangazwa tumeshinda kwa wingi wa kura. Wangapi wako tayari kunihakikishia kwamba tarehe 27 mtatoka kila mtaa, kila nyumba kwenda kupiga kura? CCM oye! Kama wote tutakwenda kupiga kura kama tulivyojiandikisha, ushindi kwa wagombea wa CCM ni wa kishindo. Na sisi tunajua kwamba tutapata ushindi. Tathmini yetu inaonyesha ushindi wa kishindo, lakini hatutobweteka mpaka dakika ya mwisho. Tunajua uchaguzi huu kwa kuheshimu 4R, lakini pia tunaamini uchaguzi huu utakuwa huru na haki. CCM hahitaji mbeleko, itashinda uchaguzi kwa haki. Kwa hiyo niwaombe, usije ukaridhika tu ukasikia bwana CCM itashinda tu. Hapana, tunaomba kila aliyejiandikisha akapige kura. CCM oye! CCM oye! Na sisi tunaamini utaratibu uliowekwa kuwa na mawakala, kwamba kura za chama chetu tunawaamini mawakala watazilinda pale kituoni, ndio wawakilishi wetu. Sasa angalia wale ambao wana wasiwasi, utasikia makamanda, ukipiga kura usiende mbali, tutalinda kura. Haya, mimi sina kauli juu ya hilo, lakini CCM inaamini kura zake zitalindwa na mawakala kwa sababu tumewaamini wako kituoni. Maana yake hao wenzetu hata watu waliowateua nao hawaamini. Yaani kuna makamanda wamewekwa halafu hawaaminiki. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe, tarehe 27 sio mbali, weka utaratibu wako, weka ratiba yako, kila mmoja akapige kura. Lakini kuna maeneo ambayo wenzetu hawa hakusimamisha wagombea. Hatuwezi kusema kwamba CCM imepita bila kupingwa. Kutakuwa na kura za ndio na nayo hiyo mitaa tutaweka nguvu sawa sawa na mitaa ambayo tunagombea na wenzetu. Nilisikia kwamba wao hatua itakayofuata maeneo ambayo hakuweka wagombea watafanya kampeni ya kuhakikisha mgombea wa CCM anapata kura za hapana. Mimi nasema Mimi nasema anayesubiri kumwangusha mgombea wa CCM kwa kura za hapana ni sawasawa na mtu anayesubiri meli uwanja wa ndege. Narudia, anayepanga hukusimamisha mgombea alafu wewe unazo jitihada na nguvu ambazo ulikuwa nazo ukuweka mgombea, maarifa ambayo ulikuwa nayo ukuweka mgombea, unasubiri kwenda kumwangusha mgombea wa CCM ni sawa na mtu anayesubiri meli uwanja wa ndege. CCM oye! Kwani waombe wana CCM maeneo yote tuwe tumesimamisha, tuko peke yetu. Kampeni ziendelee kuhakikisha wagombea wetu hayo maeneo wanapata kura zote za ndio. CCM oye! Leo tuko Temeke. Temeke ina mitaa 142. Wagombea wenye viti wako hapa. Hebu wagombea njoeni bwana watu, baadhi mtapanda hapa. Wagombea wetu hawa wako mitaa 142. Piga makofi kwao. CCM oye! Wagombea wetu, hebu pungeni mikono, wapungieni wananchi hawa mikono. Hawa ndio wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Temeke.